So huyu mrembo nilikuwa nikiongea na yeye a while ago, hajaongea na madhe yake for almost 12 years. Na guess what? Ameenda Kenya mara kaa tatu. But akienda, badala ya kuchapa akifika Nairobi apige mpaka Githunguri kusalimia mama yake, anakaa mpaka Nairobi, anachukua BNB, anakula sherehe na mabeshte wake. Actually hataki story na family sana, anazieka mbali. Na hata family wakisikia ako area hawajui ako area wapi, na hataki kuchukua simu, hata hayuko reachable. 12 years zimeenda, mama yake akimlilia, hey, ni aje? Kaa ni makosa yoyote nilifanya, ni aje? Si nisamehe tafadhali. Huyu msichana alikuwa ako na masiz. Masiz wake wawili walipita shule poa sana. Yeye alikuwa wa katikati. Firstborn akapita akaenda uni, na lastborn akapita akaenda uni. Yeye wa katikati alikuwa na mchezo mchezo shule. Hata si mchezo, maybe alikuwa tu na creativity different yenye shule hainge ingiana na yeye. So alifail mbaya sana, na hiyo kufail ndio ilimletea blessing ya kukuja Amerika. Kukuja Amerika, somehow wakagongana na sizi yake mkubwa. Sijui waligongania nini, I don't know walikosania nini. Na haikuwa kitu ati kama shamba ama nyumba ama aliibiwa. Ilikuwa tu kukosana tu kawaida ile, maybe wameargue juu ya kitu. Akaenda kwa sistake mdogo kuambia sistake nikaa ku seek support from the sister. Sistake akamwambia, awe ni sis mkubwa ako right, wewe uko wrong. Alafu akamwambia just because uko pia US haufai pia kuwa arrogant na sisi. Already tukiwa America saa zingine tunaonekana ni kama tukiwa arrogant ama tukiwa rude kidogo, pengine ni stress hapa imetishika, inaonekana ni kama hiyo ni pride inatusumbua, na saa zingine ni ukweli, especially in the case ya huyo dem, karibu nione ni ukweli. So sistake mdogo kumwambia hivyo, akajam, akalipuka, akaenda akaambia madhake. Madhake akamwambia, we msichana ni hivi, you've always always caused trouble, especially sistako mkubwa akikwambia kitu, na sasa umeenda America, umeambiwa usifanye hii usifanye hii, unaanza kumdharau na kumtusi. Actually alimtusi huyu demu wetu, akaamua ni aje, mimi sikusikizi madhe, una support masis kwa nini? Ni juu niko America ndio una support? Aki familia ni mbovu aje, kwa nini nini? Kidogo budake akamcall, akamwambia, msichana kunaendaje, kuradhi atia karitu gakwa nini mbaya? Msichana akajaribu kuseek support, buda akamjaribu kumwongelesha poa. Ah, ngori ngori. Haya, wakakakaa, saa zingine anapiga simu hapigi. Time fulani imekuwa familia ina need kuchanga kakitu, sijui ni ng'ombe ama nini huko Githunguri. There was something, ka project kenye kalikuwa lazima wachange juu ilikuwa ni yao. Hao imejaa mademu, mzee tu ndio mwanaume kwa nyumba, so wenye watainherit mali hapo ni hao mademu. So akaambiwa, ni aje, fanyeni hivi, jipangeni hapa, hizi project hapa jipangeni juu ni zenyu. So whether ni kweli ni zao or not, but hapa ndio noma ilikuja. Sis mkubwa na huyu last born wako Kenya, wako na job zao Nairobi, but wao kuja Githunguri, walituma do wa Amerika. Huyu sasa ameanza kudai ni aje, ah, kwani mimi ndio natuma do kila mara juu Alikuwa anatumatuma hapa na pale za madhe hapa na pale, na si pesa anaitishwa. Ni saa zingine anatuma tu ile niko Amerika. Unajua ukiwa Amerika ni poa. Hata mi anko yangu juzi amenipigia simu, hata hakuniambia nimtumie do. Nilimrushia ka $30 pap teke teke tu. Juu $30 kwake ni half the rent. Kwake hiyo ni karibu half the rent. Anaishi place analipa si do mob. Unaniget? So it meant a lot to him. So hii kitu ikaleta mgorogoro. Ai, Buda anashindwa ni aje huyu msichana ameanza hata kuwa rude kwangu. Buda sijui alilipukana na msichana aje kukaenda kukakua. Ikakuwa msichana ameleta shida huyu wa US kabisa. Ikakuwa ni vita juu ya kuitishwa tu do ya ka project. Na makiu hakuna mtu alikuwa naibia mtu do. Anyway, hiyo story ikaisha. Hawa wasichana wawili, the younger one and the older one, wakachanga do yao. Sis na yeye nikaa akaacha kupigia, amewakula silence. Akakula madhake silence, akakula masiz silence. Once in a while anapigia Buda. Then punde si punde, maybe after around 6-7 months, bahati mbaya, bahati ile mbaya, Budao akadai. Ilikuwa ni painful, painful. Alidai tu suddenly, heart attack, akaishia. Haikuwa kitu eti ya hosi nini, alidai tu suddenly, amesikia uchungu chest kidogo, pap, kabla hata afike hosi alienda. Ndio maana nurses, kama mjaanza organization fulani ya ku make sure ku educate our older people in Kenya about early signs of heart attack, early signs of diabetes, vitu kama hizo, I think it's a good organization for you nurses to start kama haijaanziwa na mtu. Na I think hata kama imeanziwa na mtu, I think it's good time for you guys to expand. You can start many. But hiyo sio story ya leo. Maybe huyu mzee angesaidika, angekuwa na ile inaitwaje, defibrillator something, ile ya kushock mtu. Nishaisomea nikiwa CNA, sikumbuki. Ka machine fulani hapo, na kufunza pia watu resuscitation, CPR ni muhimu sana. But mzee alituacha. Mzee kuacha, msichana alikimbia Kenya, akazika babake, walikutana na madhi na Buda, wakamzika na masiz, waliongea but hawakuwa friendly to each other sana. Hiyo ndio time msichana alianza kubook Airbnb yake Nairobi, akakimbia mazishi, akamaliza hivi, akarudi kwa Airbnb. Kitu hakujua ni kuwa alineed kubaki kidogo juu kulikuwa pia na family meeting ya mambo ya inheritance na bla bla bla, na mambo ya kufil mapaperwork hapa na pale. Msichana akarudi Nairobi, akasema hatapatikana. Yena kiburi yake akarudi US. Ilibidi paperwork ya succession ikuwe transferred to the smaller sis and the older sis. Madhake hatakuwa na shughuli na mali, juu anajua my kids will take care of me. Farm ni ile ile, anaishi kwa hiyo farm mpaka wa leo. Mnaniget? So it's not a big deal really. Hata hiyo succession, jina ya huyu demu wa US ilikuwa omitted because alikuwa absent. It needed signatures, I guess, whatever it needed. Ama demu wawili ndio akaandikwa as successors wa hii property, but with condition that huyu mtasis mwingine akicome back into her senses anaweza claim portion yake, na masizi wawili walikubali. Ndio siku moja huyu mrembo one year ikapita hivi, ameacha kuongea na madhi, ameacha kuongea na masizi.
Kidogo ameanza kukata hata makuzo. Juu makuzo saa zingine wanachukua simu wanampigia alafu wanape si za kinotice ana hang. So akakata hata makazins zake. Msichana amekuwa rude. Haya, Facebook akaanza kuongea vitu, sijui anasema, oh man, water is thicker than blood, sometimes I'm tired of family, oh nini nini, sometimes it's your family that can turn against you. Okay, huyu mother ya dem ni mother mzee kidogo, hajui mambo ya depression vile. So huyu mtasisi mkubwa akajaribu kuapproach marafiki wake US, kujaribu kuona ka huyu dem maybe ako depressed. He, huyu dem venye aliapproachiwa na marafiki wake, hey, sistako anakutafuta na amekuwa akijaribu kukutafuta na anawanda kama uko okay. Sistake ame reach out kwa marafiki, mamake anasafa, mtoto wake hamuongeleshi. Nini nini, sijui sistake alijua aje kulikuwa na succession. Huyu dem wa US sijui alijua aje kulikuwa na succession ya mali. I think aliambiwa na one of the cousins kuwa hakuwa included cause ya kuwa absent. Dem venye kuulizwa, kuambiwa, kureachiwa out na marafiki, ai, alilipuka akasema, we hebu achaneni na mimi, I don't care about my sisters, hao ni watu walinikosea, nilikuja America waka assume mimi ndio yule mbaya, wananisikilia wivu, wanai nini. Na kusema ukweli, ama marafiki wa sistake Kenya wali realize huyu dem hana depression or anything, ako sawa, ni tu ako na kiburi. Na wali notice huyu dem huku ana party sana. Na homa alikuwa kasichana kazuri, kasichana kazuri, kanaenda kanisani, kasichana, unajua Kenya, kasichana kazuri ni kasichana kameokoka, kanaenda kanisa, akaonekani klabu, kanang'ang'ana, hata kakalifeli mtihani, kalikuwa msichana safi. Lakini venye ati alikaa mapa, kichwa iliruka kidogo. So hapa hepi ilikuwa inamkuta sana. So hata hiyo BNB ye uchukua na hii sana sana ni juu hataki accountability. Anataka kuje na hii akule bashment mwezi yake mzima arudi. Do you know msichana alighost hata makazini wake for years and years and years and years. Mama yake alilia, akalia, akatuma watu wakajaribu. Wapi? Akajaribu kuexplain, akajaribu email, akajaribu simu, akajaribu kumtafuta through Facebook, akablock kila mtu Facebook, my relative. Not long ago, my friend, huyu msichana ni kama ameanza kupata kama maturity fulani. Maisha imemchapa Amerika, imemchapa. Ameanza kupata maturity fulani, anasema sasa, na ni nini hao watu walinikosea? Ni nini hao watu walinikosea? Do I owe them or do they owe me? Nani aliko? Anajaribu kutafuta ni wapi wali. Hey. Dem 12 years now. Anashindwa sasa ata approach madhake aje. Anashindwa ata approach masiz. Wali move on. Wali move on hata ajui. Ameenda Kenya mara kadhaa. Hajawahi kanyaga Githunguri. Huku another case. Alipataga chali na wakapata mtoi mmoja. Akaletea chali kiburi. Pap, demu wetu walienda po wameachana. Dem ni single mother. I think in my head huyu mrembo maybe anataka madhake akuje amsaidie na mtoi or something, because suddenly she needs the mother. Suddenly she's missing the sisters. Suddenly she's wondering, na nilikosea wapi makazini wangu ama walinikosea? Niliwakata kwa nini? Ye mwenyewe ndiye aliwablock.
Watu wangu, nikikwambia hii story, hii story ni kupewa, nimepewa, lakini nimepewa na mwenye ako kwa hiyo situation. Si ati hii story ni made up or anything. Hii ni ya ukweli. Amenipea hii story ndio nimwambie. Eventually, of course, with the help of Mr. Sam, the creative with Good People Society, nili reach out kwa madhake, nika reach out kwa masis, nika explainia venye US saa zingine inaweza changanya mtu. Madhake was so easy to convince, so easy such that hata alikubali nichape simu waongee kadhriwe hivi. Kidogo. Hata siku need kuwa hapo. Hata kumbe madhake was always waiting for her. But very, very sad woman. She was crying a lot. Masis mmoja ndio nilimpata. Huyo mwingine I think watafikiria watajipanga. But huyo mmoja wamereconcile. Huyu msichana ameniambia nipige hii story cause hii story si yake peke yake. Hapa ninamwambia something yenye si common. The common thing ni sisi tukiwa America tunaibiwa pesa saa zingine. The common thing ni some relatives of ours kutuona kama sisi ni ATM. The common thing ni kusikiliwa wivu. The common thing ni watu home kuona ni kama hapa tunaokota pesa wanatu misuse. That's the common thing. But there is this other element nimeona ya Wakenya wetu hapa. Wacheni nisiende bila kuimention. Kaya huyu dem. Sisi tunakuja hapa tunaanza kufeel ni kama tuko more superior than our people back home, than our cousins. Let me ask you a question. Does family matter to you? Mi nina macousins sijaongea nao for maybe 20 years. 20. Nina wale wamenifuata hata nimewaeducate. But kuna wengine hatujaongea na hatujaikosana. Maybe mtu akaniambia hivi, mtu unasikia maybe kazini yako amekwambia, hey, jichunge na yule. Yule si mzuri, alafu unamsikiza. Unashindwa na alijuaje si mzuri na mbona anakuambia jichunge na huyu. Okay, watu wangu, wacheni nimwambie hii ni tricky. Wacheni nianze na hivi. We are not perfect, even ourselves. Mimi mwenyewe kuna watu wanasema, Sam, wachana na huyo ni bombo kabisa, wachana na huyo jamaa bure, ni fake. Na pengine ni kweli nishaikuwa fake kwa mtu here and there. I'm human. Na kama wewe unajiona like you've never been a little fake to someone, ama a little bit hypocritical, you are a liar. You are a liar. Kama unajionaga wewe ndio mzuri sana kuliko familia yako yote Kenya, unajipata hata uongei na most of them. Ama kuna hii phenomena, your very sisters and brothers wenye wako close wanachochea macousins wao wote, wanachochea macousins wao wote kwako. Wanakuambia ayayayaya, kaa mbali. Ayaya, watoto wa brother ya Buda, kaa mbali nao. Dangerous. Watoto wa, unaona wale watoto wa auntie? Ayayaya, mi niliona mkitext nikasikia uchungu sana. Kaa mbali. Hata huwa block. Ushaiambiwa na madhe yako ublock auntie yako. Kawe ni wewe. Enda kwa comments. Alafu pia inaweza kuwa it's for a good reason. But jiulize, the moment especially uko America, now you are one of the few people who are blessed in your extended family.
One of the very few people umemanage kujenga nyumba, umemanage kujenga mabiashara maybe, na uko na marentals huko, then all the other family members juu hawajapata chance ya kuja America, ama wenye wamepata pia wamekuja wakadisappear huku, umelenga hao wengine na ama umekuwa antagonized, then unajipata you are very few of you mnaishi a very good life in America especially, then the rest wenye wako Kenya bado wana struggle, bado wana struggle. Na reason moja wana struggle ni juu uliwahepa, juu uliambiwa na mtu huyu kazini yako aliongea mbaya juu yako. Remember, some of our relatives wako half educated out there. Not all of them are super educated. Some of our relatives wako pia na tu depressions na wako pia na trauma zao, wameenda through a lot. If you get to understand that, my friends in America, hii ni deep. You will realize that you are a leader. Umeblessiwa more than any other extended family member. Umeblessiwa more than so many people around you who are your family members. Na they used to look up to you. They were so happy ukikuja America, na wengine pia maybe walikuchangia, na wengine mlikuwa in conflict juu nyi usema wale wana wivu, ama mlikosana na huyu kidogo juu ya maneno kidogo. But hiyo maneno kidogo na hiyo kawivu ukuwa in all of us inakufanya ikuwe reason. Kenya family wachana nayo. Hakuna mtu alikuibia pesa ukijenga venye si usema. Hakuna mtu alikuambia atakuua ukirudi Kenya. Hakuna mtu actually before ukuje America mlikuwa mnakutana na makuzo wenyu Christmas, mnakula pamoja, mnashiba pamoja, mnacheza, mnaomba pamoja, lakini bado na uto tu wivu na uto tu conflict tudogo tudogo na uto tu, oh, baba nani aliomba pesa, baba nani akakataa kumrudishia, sio mzuri. But somehow all through that Kenya mmeishi pamoja, mtu akikufa mnachanga pamoja, mnaenda ocha, mnalala marooms moja, mnapika chakula moja nyi wote. Mkirudi siku hizi at least kuna Facebook, wengine mko hata na Facebook moja, si Facebook, I mean WhatsApp group moja. Maybe hata hamna WhatsApp group. Kama mi sina WhatsApp group ya family. I need to figure out juu hata mi siongei juu ya kitu mimi I'm not guilty of. Yes, mi keep up na makuzo kadhaa. Yes, mi keep up na masis na sis moja we rarely speak for no good reason. Maybe aliambiwa kitu ikasemekana Sam ni hivi, ama alinikasirikia kidogo ikakuwa ni hivi na hivi, lakini unapata iya amuongeagi sana. It's okay, ikikuwa hivyo it's okay, bora mna updateana. Saa zingine you don't have to be so close. Lakini kama we uko diaspora, umebarikiwa, uko na kazi hapa, uko na wife ama na watoto, ama hata hutaki wife, hutaki watoto, uko na pesa yako, I think you have a responsibility as a leader to rise above uto tu ujinga, tu conflict, tu wivu. Huyu anasikilia wivu, huyu alisema wewe umeenda hata America nini au deserve, huyu alisema hata kawa aliongea mbaya juu yako. Are they really bad people? Na ni damu yako. Are they really that bad? Such that watoto wa kazini yako, you know very well, wamepita shule lakini hawawezi enda college. Na if you only you take a small portion of your money, whether the parents mmekosana ama nini or not, don't you think it's just fair enough watoto wao at least wasome? Maybe you can educate them. But maybe saa umewaghost na umewaweka in a position there you're not even approachable. Wacheni nimwambie point yenye maybe itamfanya mreason more, muagree na mimi that we need to be above conflicts. Si mnaonaga hizi organizations zenye zina sponsor watoto from all over?
Kama Compassion International, wao sponsor watoto all over. Ama wachaneni na organization, chukueni individuals. Najua individuals huku wao sponsor watoto Africa. They don't even know the kids, maybe through the organizations ama through other churches here and there ama through other people. But huyu mtu ametoa thao yake every year isponsor watoto wawili watatu. Huyu mtu ashaiuliza baba yake ni mlevi? Ashaiuliza babake upiga mamake, mbona ni msponsor? Huyu mtoto ashaichokoza watoto wengine shule? Ashaiongea mbaya juu ya relatives wake? The moment unaanza kuchukua utu tu grudge tudogo tudogo and then unazieka as an excuse of lack of unifying yourself with your family, especially extended, saa zingine even nuclear. The moment unachukua hizi to grudge, the moment unasikiza madhako ama anko yako anakuambia, "Ah, tigana na ucio, wachana na huyo, huyo ni mwizi," na wewe unajua kutoka utotoni mmeishi pamoja, then unakuwa antagonized with another part of the family, "Wachana nao, ni wachawi." Ndio kuna situations kama Kisii napata unaenda pale watu wanakupea poison, unauliwa saa zingine. Kuna isolated cases kaa hizo na you got to be careful. Hata mi nikienda Taita siwezi enda hivi hivi, lazima nikuwe careful. You can't just trust anyone, there could be someone against you. Mi nikikuja Kenya ukuja kuniattack, nitakuwa na mtoo, nitakupepeta, no doubt. Nipate na surprise venye utanimaliza bila hata mi kujua, but ukikuja kunivunjia mlango nikiwa Kenya, I will finish you. So my Kenyan people, rise above some things that are so mediocre. Be a leader. Kama umekaa 5 years bila kuongea na budako juu maybe alikunyima kaplot fulani ama kaplot ka fulani ka half a million aliamua kukakula na maybe kalikuwa kenyu. I don't think that man is all that bad because amekulea hiyo miaka yote na amekula ka half a million. Mimi nimekuliwa pesa na relative, acheni nisidanganye, but it does not give me reason to write him or her off forever. Ndio, I'll be very careful. Ndio, I'll be cautious in some areas here and there. But it does not give me a reason to cut myself off from people who might be needing my help with their weaknesses. We have to accept our weaknesses. Remember, hii ni familia yako, na kaa kuna kashetani kanaenda kwa damu yao mahali, chance ni kuwa pia kako kwa damu yako. Ni vinye umekaa Amerika kidogo ukachanuka, ukajua kujimanage better maybe, ama maybe hata ujui kujimanage, pride yako ndio inakubeba. Jipate mgonjwa siku moja, una need kidney na unaona only your cousin mwenye umekuwa hujaongelesha for 10 years amejitolea kukupea kidney. Utalearn Kenya, ninakuambia. Siku moja enda Kenya ushikwe na polisi bahati mbaya, then ukwame uone hao watu watanimaliza, and you realize the only cousin you can call ni mwenye hamjaongea for years and years. Kwa nini? Sababu mtu mahali alisema, "Ah, wachana na huyo polisi, alisoma akatulenga, hata aliniongelesha mbaya the other day." Ah, alikuongelesha mbaya? Ah, aje hata kuja matanga ya nani? Ah, ya. Ikakuwa umemwrite off. Then siku hiyo yeye ndio unaona guy bila kucall huyu superintendent kazini yangu, mimi kuisha, mimi kuisha. My friends, personally, huyu dem amenifunza lesson na ameniallow niseme hii story, amenirudisha Mpaka hata kabla ya hii episode nimetext ma text za kuzo wawili walini si utextiana once in a while, but saa zingine naendaga hata 3 weeks bila kureply text. Mbona nina reply text ya mafriends wangu hapa around, but za cousins wangu wenye wajai nikosea hata ni venye maybe hata nimeambiwa na mtu hapa na pale, makazini wako kusikilia wivu, but where is the proof? Sijaona. Wao ujaribu kunitafuta kunisalimia. Nikienda Rorashio walienda kurashia on my behalf. Why should I take 3 weeks bila kuwa text back? It is pride on my side without knowing. It is me falling for the antagonism from other people who want me closer to them because maybe they feel I'm capable of helping them. So wananiona as a resource, wacha niweke Sam karibu, nimseparate nao wengine. Possible. Sisemi hivyo, but possibility. Jiulize, are you like me karibu kuwe antagonized? Jiulize, are you mwenye uko Kenya, are you one of those una antagonize your relatives in America, unawaseparate with other distant relatives? Unaona huyu brother yangu, usipee hawa namba watakusumbua. Usiwapee namba unless mpitie through me. Namba ya bro, apendi kupeana. Apendi. Alafu naambia bro yako, usipeane namba. Kama ni wewe uko Kenya uko hivyo, you're doing it wrong. Kama uko on this side na uko kaa mimi, guy, hii maturity saa zingine ukigonga 45 ndio inagonga vizuri. Siku hizi ndio nafikiria, guy, makazini wangu, anko yangu ako na watoto 7 ama 8 vijana. Nawajua majina wote, lakini kuna wengine sijaongea na wao forever na hatujawahi kosana, but kupoteleana tu. Na saa zingine by the way hakuna shida, ni ile tu kupoteleana, watu wako busy. Kuna hiyo element, lakini siongei juu ya hiyo element. Kuna ile mko busy, mnaenda years mpaka unasahau mtu kana exist. Watu wangu, in conclusion, I think the question is, do we owe our people in Kenya anything? Our relatives, especially wenye kaa mimi nilitoka kwa umaskini hohehahe Kenya. Do I owe my people something? And if I don't, because I don't believe I owe them anything, is it at least my responsibility to try and be the bigger one and figure out how to survive with all the good, the bad, the knuckleheads, the smart, the crazy, the shrewd, the unscrupulous? What are your combination ya mixture ya famili yangu in a way that I can eat a goat with them here and there nikienda Kenya, in a way that at least when it comes to helping them, nikiapproachiwa na family member na nione shida yao iko, I usually make sacrifices. Nimelipa school fees nyingi sana, nyingi. Lakini I don't think that is enough. We need also that togetherness. Because, watu wangu, when we say our people, when you say, I want to go to Kenya because I want to be with our people. How are our people? Do you want just to be seeing black people in Kenya when you go to Kenya, but you're not friends, but you have no one, even a single soul to trust, but you don't even talk to 99% of your relatives or 90? You want to go to your people. What for? Baki America, kufa America, die in America, zikiwa America. If you're not willing to go back to Kenya, we usema nataka kurudi home juu ya watu wetu, familia, unaweza enda kwa kuzo na umekosana na 99% of them, ama kaa haujakosana nao unawaogopa, Ninaweza enda kwake nipoisoniwe, ninaweza enda kwa huyu ni nini, naweza enda kwa hawa nisikilie wivu waniangushe, naweza no, enda na akili. Ndio, you can be poisoned by anyone, even mwenye si relative. Ndio, unaweza ibiwa na anyone na mwenye si relative. Si tu relatives watakuibia saa zingine. Go and get smarter and figure it out. See how you can cope with your people. See how you can love your people and you can unite them, because chances are now you are more better educated and you are more socialized and your emotional intelligence is a little bit better than them. And even your social skills are much better because umekuja hapa ukainteract hata na mzungu na mmeki na mblaki wa huku na ukamanuva hiyo miaka yote. Why are you not able to go back to your people and maneuver there? Why go back and get a BNB na ujifiche na utaki kuonekana? Hata kama ni madhe unaenda unamsalimia siku mbili una disappear. Why stay for 10 years without talking to your mother because of a simple conflict? Hiyo ni pride. Hiyo ni pride. Why ghost your sisters because ya conflict moja yenye hata ukiangalia haina mbele na nyuma? Your dad dies na you realize amekufa, and then it even makes you more distant. But thank God for this lady of ours, amemachua ye mwenyewe ndio alini approach. Na kuna pia dem nitatafuta hii America. I hope hata nitukana nikimpigia simu, but kuna venye ameghost madhake for long. Nitajaribu my best. Akinitusi ni sawa, but I'll make that phone call. Mimi si ati problem solver or anything, lakini watu wana gravitate towards me sababu ya hii podcast, you know? Sikuwaijua. Sikuwaijua. I've been so good in creative work, in narrative speaking, in telling stories in high school. Nimefika levels noma huko high school. Sikuenda mbali juu I had to choose between games and poetry and drama. Nilihave kuenda na games juu I was so good in rugby and hockey and all those things. Nikaend up nimekuwa games captain in Kiambu High in my years. So nika have to drop my narrative speaking. I was so good. My storytelling, my writing, drama and all that. I had to drop them because I had to really focus on sports. So sikuwahi jua I'll gravitate back to storytelling and all this creative work. Na sikuwahi jua itakuwa impactful the way it is. Sikuwahi jua itaini lipia bills zangu zote. I survive on creativity. Sikuwahi jua juu mwalimu wa math aliniambia, wewe ukianguka math na sciences you are done. Na ni kweli, I believed because that was how it was then. Ilikuwa kabla ya kina hata Churchill ndio alikuwa maybe wameanza. It had no money. But here we are. People are approaching me, sorry, to give them mawaidha. Na najipata niki reunite a lot of people, a lot of friends out there. And I'm thankful. But anyway, please join membership ya channel yangu. It's only about $5 a month. And you'll have direct access to me. Phone. We can talk, I can advise you. Reason nasema membership ndio niweze kusurvive. Saa zingine mi hushinda kwa simu na nyi wase. I need some kind of money to come back in and pay my bills, okay? Na wenye wanataka kujoin the inner program yenye nitakusaidia ku create channel yako YouTube, to be creative, kujenga TikTok yako ikuwe na followers kaa yangu. Nime succeed by design. TikTok yangu hii wiki peke yake it's over 200,000 views. Maybe, no, actually inaenda towards half a million views.
This week alone. So I know what I'm doing. So $47 a month. School of Media Academia. Check in there. Nitafute ka unataka kuwa creative kama mimi. I'll help you. If you listen to me and you do what I tell you, you will eventually succeed. Shida wengi students wanakuja alafu wananiambia, me, I don't like this, I don't want this, I don't want that. Nashindwa sasa, umekuja kwa mwalimu, unaanza kuniambia kenye unapenda, kenye upendi. You have to do what I'm telling you to do. You will succeed. $47 a month, School of Media Academia. Reach out to me. I know you can. If you really need me, you will reach out to me. But watu wangu, yeah, hiyo ndio maneno leo. This is Mr. Sam, the Creative, with BANANALAND Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.